Time ya fake news, era of fake news, kuna zile habari ambazo ukisikia unangoja unasema, "Kama sijaiona kwenye kituo fulani, kama sio mtu fulani ametangaza, hiyo lazima tuiangalie kwa shauku."
Ndio. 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 Alright.
Kwa hivyo ni kitu cha utapeli wewe ukuje leo uambie wana Nairobi kwamba mimi naenda kusimama kama seneta wa chama cha ODM. Sasa wewe unaamka leo hii ati unaenda State House unasema unaenda kutafuta maendeleo. Kitu cha kwanza ambacho wananchi wanafaa wajue ni kwamba maendeleo hayaambatani na urafiki. Jinsi ambavyo kodi yetu haitolewi na urafiki. Hakuna siku mtu amekuambia wewe ni rafiki yangu lipa kodi. Hapana, kodi na kifo ni sawa, hauna choice. Kwa hivyo pia maendeleo vivyo hivyo. Ukitaka kujua hawa ndugu zetu ni waongo, ukiwauliza haya ulienda kwanza tu wakati wa kampeni uliahidi nini? Ah, ni hizi. Haya, umeenda State House kuchukua maendeleo, maendeleo gani? Hii na hii na hii, kwa sababu wanafaa kutuambia hii ndio list ya maendeleo ambayo rais ameniahidi kwa sababu ya urafiki yetu, ili tuweze kufanya monitoring and na follow up, si ndio?
Alright.
Kufikia leo ukimuuliza huyo Jalang'o, ngoja kwanza, muulize huyo rafiki yako, ni maendeleo gani ambayo walisikizana na rais, ili sisi pia wana Nairobi tuweze kufuatilia tuone kwamba inakuwa delivered.
Hivi mheshimiwa. Ehe.
Jambo la pili,